Giza limeonekana kutanda kote, shamra shamra za watu kurudi nyumbani, lakini ni lazima wapate chakula, chakula ambacho kinaandaliwa na wataalamu wa masuala hayo, kuzikaanga samaki kwa lengo la kujipa kipato. Festus na Titus wamezamia kazi hii, himaya yao ikiwa katika soko hii mjini Machakos. Ndio wakati wao wa kuanza kazi yao. Wanajulikana kama wapishi hodari, aswa kwa kuchoma samaki. Wapate kazini, sio siri, utaafiki hilo.
Mimi nilianza kuuza samaki hii ni mwaka ya tatu nikiuza samaki. Changamoto zenye tunapitianga ni za kanjo kukuja kuchukua kutubebea samaki zote.
Ni rahisi kuanzisha hii kazi juu uhitaji pesa mingi ama vitu mingi za kuanzisha ama certificate hivi.
Hii ndiyo kazi yao, kazi ambayo wameifanya kwa muda sasa, na kazi yenyewe ikiwapa nafasi ya kujipa riziki.
Tunapatanga tu faida mzuri, tunajiendeleza kimaisha.
Kijasho chembamba kinapowakata, wanafahamu kwamba atafutaye hachoki, na wakiwa na hilo kichwani wanatia bidii zaidi. Hii ni kazi ambayo imewapa nafasi ya kutambulika na wenyeji wa hapa, hasa wanaofanya kazi usiku.
Juu ukiangalia mchana hakunanga customer mingi kuliko yani kushinda usiku. Usiku ndo watu wengi huwa wanatokanga kazi na si huwa tunawaso tu kibai samaki tu akienda nyumbani.
Napata usiku watu wanakuanga wametoka kazini, wanaelekea nyumbani wanafanya shopping. Kuna kuanga na makastoma wengi.
Wapita njia nao huchangamkia chakula chao vilivyo. Wengi wa wateja wao wakiwa wale wanaofanya kazi usiku, haswa sekta ya matatu.
Mimi ni customer wa samaki kuanzia miaka ambayo imepita. Sasa nimechagua kununua samaki hapa kwa sababu wanatuuzia bei rahisi na ni samaki nzuri sana. Kwa hivyo nitaendelea kununua.
Bidii yao ya kutafuta haswa usiku inawachochea kujipatia riziki. Wana matumaini kwamba ipo siku. Joy Nzula, Undugu TV.